Karibu mtazamaji wa Azam FC TV katika kipindi hiki maalum kinachokupa mambo mbalimbali ndani na nje ya uwanja yanayohusu Azam FC. Na wiki hii tutaangalia mechi iliyochezwa kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club kiambatana na uzinduzi wa kukata na shoka wa Azam FC Media Center.
Tunataka tufanye mapinduzi kwenye mpira, kuanzia structure, namna ambavyo uongozi utakuwa unafanya kazi, timu itakavyokuwa inacheza.
Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Wiki hii kwa mara ya kwanza baada ya kupewa ruhusa ya kutumia uwanja wa nyumbani dhidi ya vigogo wa soka nchini Simba na Yanga, Azam FC iliwakaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa pili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Hali ya uwanja ilikuwa shwari huku ulinzi makini ukitawala eneo la Chamazi Complex chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na askari wa Azam Security, huku kivutio kikubwa kikiwa ni kikosi maalum cha mbwa.
Mimi kama mwanausalama pamoja na askari wenzangu wa miguu minne, nasema ulinzi tumeimarisha vizuri sana kama mnavyoona sasa hivi. Nina askari zangu hapa na niko tayari kuhakikisha kwamba usalama unapatikana nikisaidiana nao. Nina uhakika kwamba ulinzi hapa kwetu kupitia Azam wenyewe tumeimarisha, na na uhakika kwamba tutafanya kazi vizuri, tutashirikiana na timu ngeni zote zinazokuja hapa, sisi tukiwa kama wenyeji na kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa kweli tunawashukuru, nasema tunawapongeza, tunafanya pongezi sana na tuko tayari kushirikiana nao mpaka dakika ya mwisho.
Baada ya tambo za muda mrefu, kila mtu alitaka kuona nguvu ya Azam FC kutokana na kufanya mapinduzi katika usajili baada ya kuondokewa na wachezaji wake mahiri na kushuhudia Azam FC ikitoka sare na kikosi cha Simba Sports Club. Baada ya mchezo, nahodha na mchezaji nyota wa Azam FC Himid Mao Mkami akaongea.
Game ilikuwa nzuri, tulicheza vizuri kwa upande wetu na walicheza vizuri kwa upande wao. Kila timu ilipoteza baadhi ya nafasi na mwisho wa mchezo tumetoka bila bila.
Uwanja ulivyokuwa umefurika ni mashabiki wa Simba, wewe kwako ulikuwa ukupi hofu na ukiwa katika uwanja wa nyumbani?
Kinachomata uwanjani ni hii pitch. Humu tupo 11 kwa 11. Siku yote ninapocheza uwanja, mimi pamoja na mates wenzangu wa Azam tunajisikia tuko nyumbani, hata kama tuna support hata mmoja jukwaani. Hicho ndio kitu kinamata. Lakini pia tunawashukuru baadhi ya mashabiki wachache waliojitokeza kuja kusupport. Tumecheza mchezo wetu, tumemaliza kwa draw, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wao pia.
Mwishoni mwa mchezo ulionekana ukicheza katika zoni ya nyuma kabisa. Ni nini hasa mlikuwa unajilinda msifunge goli lolote?
Hapana, Daniel alikuwa anacheza fullback, aliumia. Tulikuwa tuna option ya defender yote kwenye bench. Ile ni tactical changing ya uwanjani, nirudi kucheza fullback ya kulia, akaingia mtu mwingine akaja kucheza midfield.
Palipo na wengi hapakosekani jambo. Hapa malalamiko kuhusiana na mwamuzi kushindwa kumudu mchezo yanaenda hewani.
Sababu mpira leo wote bwana alioharibu refa. Kama hii nini ya mwisho katika dakika 43. Ile ni kadi nyekundu, alikuwa haya anakwenda kufunga goli lakini refa amekataa. Na hata ukiangalia faulu kwa kizitoa nyingi anatoa upande wa Azam. Anavunja nguvu ya Azam kabisa kutokana na maagizo. Lakini mimi ninavyojua, madam tumeanza kulingwa papo huko juu nini, hata visamaki vidogo vidogo vichangu hivi navyo hivi, mimi na imani navyo pia vitaondolewa. Sababu kama leo refa asipopewa discipline na ligi ndio kwanza tunaanza mechi ya pili, itakuwa basi hakuna haja kuweka viongozi bana.
Unasemaje sasa kwa majigambo ya Simba ya kusema kwamba leo hii wanaume walikuwa wanacheza na watoto na wangewaadhibu vya kutosha na matokeo ndo haya?
Mimi nasema waulize watu wa Uganda kwenye ziara yetu. Waganda wanajua sisi ndo mabingwa, na mimi najigamba hivyo kila siku, hata pale meli ya sumu nawaambia kila siku sisi ndo mabingwa, hakuna mtu mwingine, sisi ndo mabingwa. Kwa mpira ukichezwa katikati ya uwanja sisi mabingwa, lakini kama mpira utachezwa pembeni, sijui huyu aitwe, sijui afanywe hivi, kaa hapa, hawa wazee wasiadhirike, wazee hawajachukua kombe siku nyingi hawa, sijui wao ndo watakuwa mabingwa. Lakini kama wazee hawajachukua kombe, sisi tucheze mpira, Azamu bingwa.
Nani kang'aa zaidi kwako leo hii?
Leo bwana sinaonekana bwana. Inaonekana kabisa pale kuna mtu katikati. Kwanza nyuma mtu wangu along'aa bwana Agrey Morris bwana kanifanyia kazi, sababu mpaka wale watu wenyewe walikuwa wanakimbia. Sasa sijui walikuwa wanakumbuka kumbuka au vipi, sielewi, lakini kazi kubwa ilifanyika kwa Agrey.
Ni mechi ya kwanza kubwa ya timu kubwa Tanzania, wanaojiita timu kubwa Tanzania, ambao wamekuja leo Chamazi. Kwa hiyo tumefurahi sana sisi. Kwa hiyo tunasikia raha mechi kama ya leo, Simba wamekuja hapa. Alhamdulillah, ingawa refa hakuwa fair sana, lakini tunashukuru sana sana kwa sababu vijana wetu wamepambana, vijana wetu wameona kama kweli ni Azam kweli kweli. Tulikuwa na Azam wale hatuelewelewi, mechi kama hizi hapa inakuwa sio, lakini leo mechi ya Simba ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba wewe ukiwa kama Azam, mechi yote ya Azam, njoo Azam, njoo uwanjani ushuhudie mwenyewe. Sasa hivi tuna timu nzuri, timu ambayo ni vijana wa Chamazi. Basi raha tu.
Naye kocha mkuu wa Azam FC Cioaba akazungumzia mchezo huo katika mkutano na waandishi wa habari.
I am very happy the Simba is coming and play from our pitch. You see the fair play, is the football, and this is the game, is the draw.
Nimefurahi Simba kuja kucheza uwanjani kwetu, na huo ndio uungwana katika mchezo huu wa mpira.
It's possible win the Simba, it's possible win the Azam.
Ingawa matokeo ni sare, lakini kulikuwa na uwezekano wa ama Simba au sisi kushinda.
But what is important
Ila kikubwa ni namna ambavyo timu zote zimecheza kwa kiwango kikubwa.
is very good football inside two team play very good football today.
Dakika 45 za kwanza Simba walitawala eneo la kati na walimiliki mpira.
I like speak the first 45 minutes, the Simba have control the middle. I have problem in my middle, and more possession is from the Simba team and have 2 or 3 good situation from the score.
Walitengeneza nafasi mbili au tatu za wazi, wangeweza kushinda. Kipindi cha pili niligundua tatizo na kumwingiza Domayo. Tulijaribu kushinda mchezo, ila mpira ndivyo ulivyo.
The second half I see what is the problem.
Tumetoa sare, nimekubali matokeo, lakini kuna namna sikufurahishwa na namna tulivyocheza.
I put inside the Domayo and I try
Kulikuwa na matatizo madogo madogo.
win the game. But this is the football, is the draw. I am very happy about the result, but I am not happy about what I play. I have little problem inside in the game.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium Mastercards. There's more. NMB, close to you.
Refreshing Uhai Drinking Water kutoka Azam.
Tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi kuongea na mchezaji wa 12. Hapa ndio nyumbani kwa mashabiki wa Azam FC wanaopata fursa ya kuchangia masuala mbalimbali baada ya mchezo, na wiki hii wanajimwaga kama hivi wakiongozwa na mwenyekiti wa Azam Die Hard Fans.
Mchezo ulikuwa mzuri ingawa kidogo inconsistency za inconsistent refa imesababisha burudani halisi kukosa ladha ambayo tulikuwa tumeitarajia. Kwa jumla mchezo ulikuwa mzuri, lakini ndo marefa wetu, tutafanyaje? Ndo marefa wetu.
Kulikuwa na vibweka na majigambo kutoka kwa timu zote mbili, moja ikisema ina wanaume, nyingine ikisema ina watoto, na maneno yamezungumzwa wavulana, lakini matokeo yamekuwa sare 1-1. Unarudisha majibu gani kwa Haji Sunday Manara?
Oh, sasa unanitafutia matatizo. Anyway, wamewaona sisi tulikuwa na vijana wengi, wameshindwa kuchukua pointi maximum pointi zote tatu. Kwa hiyo wenga wao tumewaona wamerukaruka. Kuna mmoja alibaki na kipa kaanguka, tunafuwa naomba penati. Kabaki yeye na kipa. Kaanguka naomba penati, ndio hivyo, ndio uwenga huo, utafanyaje?
Game ilikuwa nzuri sana japokuwa tulikuwa na tatizo la referee, so inabidi marefa wabadilike kutokana na game kama hizi. Ya, ni changamoto kubwa sana kwa mheshimiwa rais aliyokuja, sababu tunaona toka mwanzo refa anafanya maamuzi ambayo tofauti yani. So wanatakiwa wabadilike sababu this is modern football. Watanzania wanataka kuona kitu. Ya, issue sio kwamba kulazimisha mtu apate matokeo, hapana. Refa nafikiri ni maybe labda game tesha, lakini hapana, ilikuwa nzuri. Refa hajatufurahisha.
Wachezaji wenu vipenzi leo hii kwa mara ya kwanza wamerudi wakiwa na jezi ya timu tofauti, Erasto Nyoni, Aishi Manula pamoja na John Bocco. Kuja kwao na kuwaona wakiwa kwenye jezi nyingine, kwenu nyinyi mmepokeaje?
Haikuwa mbaya sana kwa wote, isipokuwa ilikuwa mbaya kwa kama wawili hivi. Ukimzungumzia John Raphael Bocco ni nembo ya timu yetu, bado tuna mapenzi naye na imani ndani ya miaka miwili mitatu ijayo atarudi Azam, maybe kama kocha fulani hivi. Azam hii naikubali. Nimeona 3-5-2 ya mwalimu, ame defense vizuri, ame defend vizuri. Tatizo lilikuwa kwenye pale kwenye attacking. Na imani kwamba katika game zinazokuja tutakuwa wazuri, sababu tuna tatizo katika final third yetu ya mbele pale. Lakini na imani kwa sababu tunao mwalimu Saba anafanya kazi na vijana, tunaona mazoezi yake ni mwanzo mzuri kwenye timu yetu. Yeah. Tulikosa tu kwenye mistake ya kuwa na clinical finishing. Yeah, ndio tatizo ambalo na nini, mnaona mtu kama Yaya anapambana Yaya, unaona Yaya anapambana, lakini mtu alikuwa anacheza nyuma ya Yaya kipindi cha kwanza hakuwa vizuri, lakini alivyoingia Yaya mdogo ndio nembo yetu sisi Azam. Kuna Yaya mdogo alivyoingia tukaona Azam imekuja. Nafikiri umeona tukio moja litokea la Yaya pale mwishoni, dakika kama tatu za mwisho, refa ametia aibu. Unasubiri nini pale? So mimi nasema kwamba kwa Simba hii hapa hii wana kazi ya ziada, labda asubiri kuuza magazeti, lakini bado mimi mtu ambaye atakuwa ananiumiza kichwa bado ni Young African kuhusu Azam kuelekea ubingwa, lakini kwa Simba bado magazeti sijaona Haruna, sijaona chochote.
Tunamaliza sehemu ya mwisho ya kipindi kwa kuangalia uzinduzi wa Azam Media Center ambayo ni moja kati ya mapinduzi makubwa katika viwanja vya soka nchini Tanzania. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed anaongea juu ya uzinduzi huo.
Mkiwa mnakumbuka vizuri kabisa, mara ya mwanzo wakati nimefika kwenye klabu hii nilisema tunataka tufanye mapinduzi kwenye mpira, kuanzia structure, namna ambavyo uongozi utakuwa unafanya kazi, timu itakavyokuwa inacheza na kila kitu. So hichi ambacho tunakifanya sasa hivi ni sehemu mojawapo. Leo tumewaita, tunazindua media center yetu. Wengine wanaweza kusema ni press room. It's not a media center in such, lakini tutaikuza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ni kwa sababu tu ya eneo. Lakini mkiona meza ile pale ambayo tumeiweka kwa ajili ya watu wafanyie kazi. Unaweza ukaweka laptop yako pale, utatumia wifi humu ndani. Una haja ya kuhangaika kusema basi umekuja Chamazi na una story yako, basi uifanye kwa haraka haraka ama ufanye kwenye simu uende. Kwa hiyo hichi ambacho tumewekea ni chumba chenu ili muwe mnafanya kazi kirahisi. Wale ambao watakuwa wanakuja Chamazi wajue wanalo eneo, wanayo sehemu ya kuweza kufanyia kazi yao. Wengine wale ambao watakuwa wakati wa half time wanataka kuja huku kufanya kazi na kupata refreshment drinks nyingine ambazo zipo, TV ziko pale ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kuangalia mechi. Kwa hiyo msiwaze na msiwe mnapata haraka na hofu ya kusema tunataka tukimbilie tuwahi kurudi uwanjani.
Tunafanya kitu hichi kama sehemu mojawapo ya mkakati wa Azam. Najua mkija tutawalika tena baada ya miezi kadhaa kutoka sasa. Eneo letu la pembeni hapo tunajenga pia museum, kwa maana ya kwamba tunatengeneza makumbusho ya club, ambapo mkiwa mnakuja pale mtakuwa mnaona club ya Azam ilipotoka, basi la kwanza ambalo liliwabeba wachezaji, jezi za kwanza, timu na historia mbalimbali, picha wakati uwanja ukiwa hapa ni kichaka, kukaunganishwa mpaka kukafika hapo. Vitu vyote hivyo tutakuwa tunavifanya na mtakuwa mnaweza kuja mnaiona kabisa makumbusho yetu. Ni sehemu ambayo tunataka tufanye kitu cha mfano. Najua kaka zangu, ndugu zangu Simba, Yanga wapo leo wamekuja hapa, si vibaya, zuri linaigwa. Kwa hiyo ndugu yangu, mwalimu wangu Maalim Haji Manara akitoka hapa na wao pia kwenye uwanja wao Bunju wanaweza kaeka kitu kama hichi, kwa sababu najua pale Kariakoo hawawezi kuweka. Nafikiri mmeona pia, ukiacha media center ambayo tumeizindua leo kama mnavyoiona, tumetengeneza utaratibu mwingine wa kuwa tunapata kila mechi yetu ambayo itachezwa hapa Chamazi tutakuwa tuna print kitu kinaitwa a Match Day Magazine Program. Hii ni program ambayo ndani yake kutakuwa kuna historia, kutakuwa kuna matokeo ya mechi ya timu ambayo tunaenda kucheza nayo, msimamo wa ligi, matokeo ya mechi zilizopita na vitu vingine vingi ndani yake. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kitu ambacho tunakifanya. Tunaamini Azam tutakuwa mfano na tutakuwa ni sehemu ya kuanzisha, ili na wengine pia waweze kuona kwamba kuna wivu wa kufanya jambo fulani na linawezekana kufanyika. Tunachowaomba kikubwa, mtupe support yenu. Bila press, bila nyie vyombo vya habari hatuwezi kufikia huko. Tumetengeneza hii media center, lakini msipofika hapa Chamazi hatuwezi tukafanikiwa, kwa sababu itakuwa haina maana. Mimi na Jafari hatuwezi tukakaa humu ndani kuzungumza. Kutakuwa na utaratibu maalum wa namna ambavyo mechi zetu zitakavyokuwa zinaruka. Basi at least Alhamisi kutakuwa kuna pre-match, I mean press conference ambayo inafanyikia, tunasema pre-interviews ambazo zitakuwa zinafanyikia hapa, na huenda tupo kwenye mazungumzo na wenzetu Azam TV, huenda basi hizi press ambazo zitakuwa zinafanyikia hapa zitakuwa zinarushwa moja kwa moja na Azam TV na watu pia wanapata kuziona, na baada ya hapo siku ya mechi pia interviews zitakuwa zinafanyikia hapa. Ni kitu kidogo, lakini tunaamini kina thamani kubwa sana kwa watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia karibuni sana. Hichi ni chumba chenu. Kama mna maswali, kama mna jambo lolote, please feel free. Kweni huru kuuliza, na Jafari ndio ambaye atakuwa ni mwenyeji wenu. Na uzuri leo tupo na ndugu zetu wa Simba, Maalim Haji atakuwa na lolote la kuzungumza kuhusiana na hichi. Asanteni sana na karibuni Azam Complex Chamazi.
Kwa upande wa shirikisho la soka nchini TFF, afisa habari wa shirikisho hilo Alfred Lucas akaongea yafuatayo.
Ninachokiona wanachokifanya Azam kwa sasa bila shaka ni maandalizi mazuri kabisa ya maandalizi ya fainali zijazo za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17. Mahamudu Zuberi, Ramadhani Mwelondo ni sehemu ya mashahidi wa namna wenzetu wanavyofanya kazi katika michuano ya kimataifa, kwamba unakuwa na sehemu inaitwa Media Center Mix Zone ambako unaweza kutoa wachezaji na kufanya interview ikiwa imelembwa na kupambwa na mabango kama hivi ya wadhamini. Kwa hiyo bila shaka CAF wakifika Tanzania kwa sasa, na kwa sababu uwanja huu uko katika orodha ya viwanja vyao bora hapa Afrika, naamini wakija kukagua wakiona kwamba kuna uwekezaji mwingine kama huu umefanyika hapa, basi watazidi kushawishika kuona kwamba Tanzania tumekwisha anza maandalizi, japokuwa maandalizi haya hatujafanya sisi TFF, wamefanya Azam. Na pengine kabla ya kufahamu haya yote, lakini kaimu katibu mkuu Bwana Kidao Wilfred, kadhalika sisi wenyewe wajumbe wa secretariat, kila tulipojaribu kushawishiwa tuhamishe mchezo huu kutoka Chamazi kwenda Uhuru, tulikuwa mioyo yetu migumu na tulikuwa tunazidi kujenga hoja kwamba kuna kitu kule Chamazi. Na binafsi Jaffa hili alinidokeza, nikasema kuna media center kweli. Nafika hapa nakuta kwamba wameanza hivyo, wamefika mbali, lakini ingawa wao wanasema kwamba watafanya zaidi ya hapa. Mimi kwa niaba ya shirikisho tuombe kwa Mungu kwamba wafanikishe zaidi ya hapa, na pengine katika fainali hizo zijazo Azam Complex uwe sehemu ya viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya fainali hizo za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana.
Fainali zile ni nzuri sana na nzito sana kwetu, ni kwamba huwezi kufanya AFCON ile wakubwa kama ukuandaa fainali za vijana au za kina mama. Kwa hiyo tukifanikiwa hivyo, manake ni kwamba tuendako huko tutakuja kuandaa fainali za AFCON za wakubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko mbele tuendako, si ajabu vile vile tukaandaa fainali za kombe la dunia na Azam ukaja kutumika sehemu ya michuano hiyo. Wote hapa tulioko hapa vijana, bila shaka miaka 20 ijayo tunaweza tukawepo hai tukashuhudia fainali hizo kubwa hapa nchini kwetu. Asante.
Naye mkuu wa idara ya habari Simba Sports Club Haji Sunday Manara hakusita kuonyesha hisia zake kwa kusifia hatua hiyo ya Azam FC, huku akisisitiza uwekezaji huo uendane na matokeo.
Kwa hili tuwapongeze sana Azam. Azam ni timu ambayo inafanya mapinduzi makubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wakati mwingine wanajiuliza investment hii sasa ziende na results za uwanjani. Lazima investment hii iende na results ili huyu tajiri huyu aloamua kuweka hela zake apate raha, kwa sababu anachopata ni nini? Ni raha na products zake kupata umaarufu, raha yeye na familia yake. Sasa anaweka investment kubwa Abduli, haya investment hii iende sambamba na matokeo makubwa uwanjani. Ndio challenge ambayo mnatakiwa muiface kwa nguvu sana. Kwa mara nyingine niwashukuru sana Azam, niwapongeze sana sana, wanafanya kazi kubwa, sio kwa ajili ya mpira, lakini kama alivyosema Alfred, kwa ajili ya nchi, sababu hii kiwanja hakuna CAF wala FIFA watakayekataa kwa matumizi yote, na ndio maana mimi niliunga mkono sana mechi hii kuja kuchezewa hapa, kwa sababu wapate kutumia rights zao. Sisi wengine tumegeuza Bunju kichaka, bado hatujakiweza. Wenzetu wao ndio wakaenda mbali zaidi, wakaamua kugeuza bwawa la kuvulia kambale. Yes, sio kwa nini uongo? Ni fact hiyo. Sasa unaikata vipi? Wanatufundisha hao, wamekuja juzi, wana miaka sio hajafika hata 20. Na miaka mingapi?
10.
Miaka 10.
Tunaelekea 10.
Wanaelekea 10. Sisi tuna miaka 80, 81, 82 wengine. Niwapongeze sana, mnafanya kazi kubwa.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tuliyokukusanyia ndani ya Azam FC TV wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo upate nondo za nguvu kutoka kwa timu hii bora Afrika Mashariki.